Leo tumeleta timu za mpira mbili hapa. Tumeleta timu ambayo ni timu ya kitaifa kutoka kule Kenya, Gor Mahia, lakini pia tumeleta timu yetu ya kitaifa ya kutoka hapa kwetu Tanzania, Fountain Gate, ambayo kwa sasa ni Manyara Fountain Gate kwa sababu ndio timu yetu ya mkoa wa Manyara kwa sasa. Na timu hii itakuwa mkoa wa Manyara katika muda mrefu zaidi kwa sababu ndio imefika, imepata nyumbani, itacheza kupitia uwanja wetu wa Tanzanite kwa Raha ambao uko pale Babati. Na kama mkoa tuliona kwamba ni jambo la busara na hekima baada ya kumaliza mechi ya kuikaribisha timu yetu ya mkoa pamoja wamecheza mechi na wageni, tuliona kwamba ni jambo la hekima wasiondoke bila kutembelea hifadhi zetu. Tunafahamu kuna kuingiliana kukubwa kati ya michezo pamoja na utalii. Tunajua utalii ndani yake umebeba vitu vingi sana. Kwenye utalii kuna michezo, kwenye utalii kuna huduma na vitu kama hivyo. Lakini sisi tukaona tuunganishe utalii pamoja na michezo. Na kwa kuwa katika mkoa wetu tuna hifadhi mbili za kitaifa, tuna Tarangire na tuna Manyara. Tumeona tuwalete katika upande wa huku wa Tarangire kwa sababu Tarangire kwa sasa hivi ni hifadhi ya pili kwa kupokea wageni Tanzania ukitoka Serengeti National Park. Ya kwanza ni Serengeti, lakini ya pili kwa kupokea wageni wengi kwa sasa hivi ni Tarangire National Park. Na tumeanza kupokea wageni wengi katika kipindi hichi kifupi baada ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kumaliza kurekodi filamu yake ya Royal Tour. Hifadhi hii ilikuwa ni moja kati ya hifadhi ambazo zinapokea wageni kwa msimu. Yaani wageni ambao wanakuja kwa msimu mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka kwenda wa 12 ndio watu wanajaa. Lakini sasa hivi sisi hatuna mwezi wa kwanza wala mwezi wa pili. Hifadhi hii inajaa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 msimu wote wa mwaka. Tumeona ni vyema tuwalete hawa wageni haswa wa kutoka Kenya kwanza ili waweze kuona ambacho tunacho ndani ya nchi yetu kama Tanzania zaidi ya michezo. Lakini hawa kwetu wa ndani pia tumewaleta katika mwendelezo ule ule wa kusisitiza utalii wa ndani kwa wazawa. Kwa hiyo tunategemea watakapotoka huku hawa wote watakuwa ni mabalozi wazuri sana. Hapa pana timu ya zaidi ya watu 80 ambao wote ni watu maarufu kulingana na kazi zao. Tunategemea watatoka hapa wakiwa wamebeba taarifa nzuri ya kupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo tunaendelea pia kuwakaribisha Watanzania wengine, mataifa wengine na wageni wanaokuja katika nchi yetu, lakini pia wanaokuja katika mkoa. Mkoa wetu wa Manyara umekuwa ni mkoa ambao unapokea wageni kila wakati kwenye shughuli mbalimbali za kikazi, kutembea na vitu vingine. Wanapokuja kwenye kazi wakimaliza waje hapa Tarangire, sio mbali, lakini waende hifadhi ya Manyara ambayo pia na yenyewe sio mbali kutoka mjini Babati, ili waweze kuona vile vitu ambavyo tunavyo ndani ya mkoa, mbali ya shughuli zingine, lakini utalii mkubwa na utalii wa kuvutia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.